Lakini kabla hapo, unajua kawaida Bwana Mulee lazima tupatie zile stori zake fake fake.
Wewe ziite fake hizi story zinaitwa true stories. In fact unafaa kuziname true stories of ghosts.
True stories, eh?
Yes. Sasa wajua kuna siku niliambia mambo ya mahari. Mkienda mahari kuna namba 1 2 3 4, ule 4 ni wakula, sio? Haya, sasa jamaa juzi ameenda kuposa. Lakini ameenda peke yake. Sasa ameingia pale, mama mkwe akamuuliza, yani unakuja hapa boss kuposa peke yake.
Ameenda kuoa na ameenda peke yake.
Sasa anamuuliza mama mkwe akamuuliza, yani unakuja kuposa binti yangu huku unatafuna Big G?
Oh, alikuwa tafuta Big G pia.
Jamaa akamjibu, mdomo unanuka, nilivuta sigara jana.
Chewing gum yani.
Yani mpaka unavuta sigara? Mama mkwe anamuuliza. Akamwambia, nilivuta jana nilipokuwa nakunywa pombe wakati nipo klabu. Yani yule mama mkwe akashangaa, hadi pombe wanywa wewe? Nataka kumposa binti yangu. Akamwambia, nilijifunza wakati nilikuwa kwa jela. He. Yani mama mkwe akashangaa, mpaka ulikuwa umefungwa, ulikuwa jela wewe? Akasema, nilikuwa jela, nilikuwa nimefungwa. Ulifanya nini? Akasema nilikuwa nishaua pale.
Ah.
Yani wewe kumbe ushakuwa muuaji. Akamwambia kuna mzee alinikatalia kuposa binti yake, kwa hivyo nilimuulia mbali.
Ah.
Wajua mama mkwe akasema, sasa basi haina shida, harusi wataka lini?
We. Kwa hivyo jamaa alipata bibi kwa hiyo njia.
Maanake yani mkwe alikuwa anashindwa, huu jamaa atawaje binti yangu hivyo. Sasa alipomwambia hata kuna mzee mmoja, yes, sigara, pombe, akasema alikuwa anakunywa pombe ndio nikavuta nikanini, ikaenda jela.
Ilianza na chewing gum. Ikaenda kwa sigara. Alafu ikaenda kwa pombe. Ikaenda kwa jela. Ikafika mauaji.
Yes.
Ati niliua jamaa moja ambaye alikuwa amekataa kunipatia binti wake.
Amekaa tani mpose binti yake. Mama kwanga dereva akasema wataka harusi lini jamani?
Kila siku saa 2 katika Gidi na Ghost.